Daftari lile tunakwenda kwenye kitongoji, tunaorodhesha watu wanaoishi kwenye kile kitongoji, kwenye kijiji watu wanaoishi kwenye kijiji kile. Hakuna watu wanaoishi kwenye kata wala wanaoishi kwenye wilaya. Tunataka watu wanaoishi kwenye mtaa. Kuishi kwenye mtaa ni pale unapoenda kwenye mianzo yako, unarudi unakuja kulala pale. Ndio maana yake kwamba unaishi pale. Brother, kiparata hakifanyi kazi tarehe 27. Kitakachofanya kazi tarehe 27 ni miongoni mwa hivi hapa, ukiwa nazo kimojawapo
kitakusaidia.
Ukiwa na hii kadi ya benki itakusaidia. Ukiwa na hii kitambulisho cha taifa kitakusaidia. Tambulike kwamba wewe ndiye, kwa sababu wale waliojiandikisha jana na wanaendelea kujiandikisha, hakuna sehemu yoyote kuna picha yako, unaenda tu kuandika jina. Tumeona eh?
Kina mama 30% ya viongozi watakaochaguliwa siku hiyo, viongozi watakuwa kwa jumla 25, 30% yake ni kina mama 8. Nendeni mkachukue nafasi. Tumejua kina mama mnaweza kuongoza kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa vikoba. Kwenye vikoba kina mama ndio wahasibu, ndio makatibu, ndio wenye viti, ndio wanajua kutunza sana hela, lakini kina mama wanajua na kutunza siri.
Kina mama, mjitokeze jamani, kina mama mjitokeze kujiandikisha, pia mjitokeze kugombea nafasi za uongozi. Sawa kina mama? Kina mama tunaweza au hatuwezi? Tunaweza. Tunaweza, ndio maana tunaongoza nchi. Uongo jamani? Kwa kina mama mjitahidi sana kujitokeza, mjiandikishe, pia mjitokeze kwenye kuchukua nafasi za uongozi. Sawa kina mama? Na baba mpo? Naombeni mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe. Zoezi limefunguliwa tarehe 11 mpaka tarehe 20. Niwaombe sana ndugu zangu, ili tupate kiongozi bora anayeweza kutusaidia miaka 5 inayokuja, tuchague kiongozi anayetakiwa.